Asante sana Naibu wa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Waziri mwenzangu Salim Mvurya ambaye iko hapa, rafiki yangu mbunge wa hapa Mohamed Ali, governor na viongozi wote ambaye wako, Regional Commissioner na timu yako ya serikali, na mwalimu mkuu na walimu na wazazi na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo pande ile. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yangu kwanza ni kutoa shukurani kubwa kwako kwa vile siku ya leo tena umepata nafasi ya kuwa katika hii shule, nikikumbuka kwamba siku ya Jumamosi vile vile ulikuwa Masure kule Nandi. Your Excellency, tena nishukuru wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa yale ambayo mnafanya kwa Wizara ya Elimu, kwa sababu Kenya hii bahari serikali ya William Samoei Ruto na serikali ya Rigathi imetoa pesa mingi ndio watoto wetu waweze kupata masomo, ni kwa Wizara ya Elimu. Ile pesa ambayo tumepata na imeenea katika kila sehemu, ikiwa shule yetu hii na kila shule katika Jamhuri ya Kenya mwaka huu ni zaidi ya bilioni 650, na hiyo ni kusema ya kwamba umuhimu wa serikali hii ni kwamba wazazi na kila mmoja wetu tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wamefanya nini? Watoto wetu wamefanya nini? Watoto wetu wamefanya nini? Jameni, ndio mnaona serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi ambayo wanaongoza, sisi ni watu wa mkono, hiyo iweze kufanyika. Ya pili, Your Excellency, mimi niseme kwamba wakati niliona ile matangazo ya kwamba constituency moja ambaye imekuwa number 1 Kenya, mnajua ile ilikuwa number 1 Kenya mwaka ule ni hii ya Nyali hii. Mheshimiwa wenu, wakati ndio niliona sikuelewa, nikasema mheshimiwa wangu ndio ameongoza wajumbe wote Kenya, akawa number 1 out of 290 constituencies kwa utumizi mzuri wa pesa ya serikali ya CDF. Jameni, sinajionyesha yenyewe. Mimi, Your Excellency, kwa ile sehemu ambayo nimetembea Kenya, kweli nimeona mijengo. Hata wewe Your Excellency nafikiri umeona yote, lakini heko kwa Mheshimiwa Mohamed Ali aka Jijo, si amefanya mzuri? Makofi kwake jameni. Vile vile Your Excellency, hata siku ile nyingine niliona na nikimbiza mbio sana, anasema TVET yangu nataka watu wangu wapate masomo ya kiufundi. Huyu hata mimi na mawaziri wengine atupatie raha, kwa sababu anataka maendeleo ije wapi? Maendeleo ije wapi? Na hivi karibuni Your Excellency, ile ambaye mliagiza mkiwa na Mheshimiwa Rais kwamba tuwe na TVET hapa kwake, mipango iko tayari na nahakikisha ya kwamba hiyo itatimika. Your Excellency, mwisho ndio ndete rafiki mwenzangu hapa ni kwamba jameni, hii uwanja ambaye tumesimama, mimi kwa fikira yangu na ndoto yangu ambayo imetoka kwa Mungu, ikiwa waziri wa elimu kwanza, naibu wa rais amekanyanga hapa, tena kuna mwingine atachukua? Kuna mwingine? Hiyo tutapambana na tutatembea pamoja na ninyi, kwa sababu watoto ni wetu, na ile taabu tuko nayo Your Excellency katika Mombasa hii ni kama Nairobi, kwa sababu public schools siko chache mno. Kwa hivyo ni kwamba ile hadithi yoyote ambayo ni ya umma lazima tuhakikishe ya kwamba tumehifadhi ndio iweze kutumika kwa ujenzi wa shule kama hii. Kwa hayo mengi, ningetaka kumwalika kwanza mwenzangu ambaye ni Waziri Salim Mvurya aje hapa wazungumzie, ndio tuweze kumwalika naibu wa rais.